Mke wangu. Mke wangu. We mke wangu. Vipi, mbona umelala chini?
Mwenyewe sijui. Nimelala ndani mimi hapa.
Mimi naamka na kutafuta kitandani kote haupo. Afu naambia sasa hivi nililala ndani. Kwa michizi.
Nishapata wazo. Kwa hiyo wananichezea, si ndio? Wananiroga au sio? Wanajifanya wananiroga eh? Hawajanikomesha.
Mke wangu, mdomo ulikuwa mwingi. Oh, mimi hakuna kunifanya kitu chochote, mimi nimetokea Tanga eh. Tanga iko wapi? Umelala nje.
Nikwambie kitu, hii bahati mbaya tu. Upo? Hii bahati mbaya tu. Na nijui eh. Nitakomesha. Na hiyo nje ni bahati mbaya tu.
Yokote sasa. Na mdomo wako.
Sijali mwanangu.
Ndio mama.
Nilichokuitia hapa mwanangu kupa hongera. Hongera mama, umekuwa mama.
Asante mama.
Kazi yako nimeiona. Safi sana.
Ndio.
Kazi hii haitaki huruma hata kidogo.
Sitokuwa na huruma.
Sawa.
Ila mama, kuna mtu mmoja amenikwaza sana.
Tugani tena mwanangu? Nani tena huyo?
Sitokutajia kwa sasa hivi. Ila nikifanya hicho kitendo utamuona mwenyewe ama utasikia.
Kama nilivyokuambia mwanangu, kazi haina huruma hata kidogo.
Sawa.
Ubaya ubwela.
Yaani wewe mume wangu. Yaani mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani sikuelewi kabisa hata kidogo. Maana mimi haiwezekani nilale kule ndani, alafu wewe unachekelea kabisa. Unaona jambo zuri kabisa nitoke hapa nije nje, wewe umelala ndani umetulia kabisa shwari kabisa.
Mke wangu, mimi najua jana tumetoka wote nje, tumeingia ndani, tumelala tukiwa wawili mke wangu. Mimi nifanyeje sasa?
Mimi nakulaumu wewe vizuri tu kwa sababu haingii akilini. Hivyo inakuingia akilini kabisa. Inakuingia kabisa akilini. Yaani mimi nilale ndani, alafu wewe tumelala wote ndani, tumeingia wote. Wewe utoke hapo, mimi nilale nje, wewe uko ndani unabimbilika tu. Mimi nilale nje, wewe ulale ndani na sijali. Mipango yenu naijua vizuri tu. Tena usinichanganye na usinifanye mimi mtoto mdogo. Naelewa kila kitu. Sawa?
Sikiza, ukisema hivyo unakosea. Mimi sio chizi. Nina akili zangu timamu. Kile chumba nakaa na mke wangu. Naingizaje mwanamke wa nje kile chumba wakati mimi nakaa na mke wangu? Mimi najielewa.
Eti mimi najielewa, sijui na nini, chumba cha mke wangu. Hayo maneno tu. Naelewa njama zenu zote. Si unanielewa? Hivi wewe mtu alale naye, ulale naye ndani humo kitandani. Tena mimi nimelala mwisho kabisa, wewe umelala mwanzoni. Alafu unakuja kuniambia oh, umeenda nje sio? Sikiza nikwambie, naelewa kila kitu. Naelewa. Usiniambie sijui kufanyaje, usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Najua. Hivi na mimi nilale kule alafu umelala nje, wewe mwenyewe achia kabisa mwenyewe ndani. Wewe unaona kitu kizuri kile?
We kazi yako kila siku mundani malawama, kila kitu, nikitoka nikichelewa kurudi lawama, hivi lawama, haya laumu, wewe si umeamua laumu, laumu. Tuone utapata nini laumu sasa.
Kwa hiyo mimi ndo mtu wa lawama kila siku. Nisiongee ukweli. Ukweli wangu naona mimi kama nakulaumu. Mimi naongea ukweli, sikulaumu ila naongea ukweli na hicho kipo. Ninachokiongea hapa kipo. Na umetoka hapa, umeanza kumchungulia sijui kibonge, umefanyaje? Kwa hiyo mnasubiri mimi nitoke, nyie mlale na sijali, si ndio? Gulugulu wewe unayajua yote. Yanonikuta mimi yote unayajua. Si unanielewa vizuri? Yaani sitaki kuelewa kwamba wewe hujui, sijui kufanyaje. Unajua. Kwa sababu gani haiwezekani mimi nikalala huku, wewe eti nimelala tena mimi nimelala mwisho kule. Wewe umelala huku mwanzoni. Kweli?
Basi aishe bwana.
Kanipe maji ya kunywa.
Siendi.
Datun. Datun. Sitaki matatizo na wewe hata mara moja. Naomba uniambie huo uchawi una faida gani?
Piga, garagaza, niue, nichinje, lakini sitokwambia mpaka yule mwenyewe alonikabidhi kazi hii.
Datun, unaongea ujinga gani? Ninachojua mimi, huwezi kupata uchawi mpaka uwe na pesa. Na huwezi kupata cheo kwenye uchawi mpaka uwe na pesa. Haya, kwa nini unanieleleza mimi katika hii familia? Kula yenu, vaa yenu, kila kitu najua mimi. Sina mke, sitarajii nitaoa leo wala kesho.
Yote katika kuangalia hii familia. Kumbe ni mtembea usiku. Naomba uniambie unapata faida gani kwenye uchawi? Usikie aibu. Kuna vijana wangapi kama mimi ambao wana maendeleo? Lakini mimi kichwa changu, akili zangu, mawazo yangu, nawaza familia. Nijue mtakula nini, mtavaa nini. Alafu dada yangu ndio uko kwenye alio. Mbona unanitia aibu kiasi hicho? Sasa sikiliza, sitaki kugombana na wewe. Nitaongea na mama. Hivi mama,
Mwanangu,
haya maneno ambayo nilikuwa nayasikia mitaani kumbe yana ukweli. Hapa nyumbani kuna kitu gani nyinyi mnachokikosa? Hivi humu ndani kuna mtu ambaye ameshawahi kulala na njaa?
Mbona maswali mazito sana mwanangu? Imekuwaje tena?
Nimeumia sana. Sijategemea. Juzi mama, nikiwa narudi kwenye mihangaiko yangu, nafika tu hapa sijaingia ndani, nakutana na Datunu akiwa amevalia mavazi ambayo hata mtoto mdogo kama anamuona lazima akimbie. Ni mavazi kabisa yanaashiria kwamba yule ni mchawi.
Dada yako tu. Mchawi? Mwanangu. Wewe unamjua mchawi wewe mwanangu?
Amevalia mavazi meusi, amejipakapaka mirangi, yani ni mtu ambaye anaonekana ana wasiwasi. Naomba uongee na Datunu.
Tunu huyu mwanangu mimi. Jamani.
Huo ni udhalilishaji. Kwanza ananidhalilisha mimi. Jambo lingine hapa nyumbani mimi ndo napambana.
Uchawi kaupata tena wapi mwanangu jamani Tunu? Eh? Ni mwenyewe mama yake sio mchawi. Ye uchawi kaupata wapi?
Basi mama, wewe ukiambiwa kitu unaona kama mwanao anaonewa. Mimi siwezi kumsingizia, ninachoongea nimeona kwa macho yangu, sio kama nimehadisiwa na mtu.
Mimi sina maana kama hiyo, sina maana hiyo, ila tu nashangaa Tunu kuwa mchawi kaupata wapi uchawi? Angalia hapo.
Sijui, labda kudra tu za Mwenyezi Mungu, lakini nimemuona kwa macho yangu.
Jamani. Basi mwanangu, niachie mimi hilo swala. Nitalifanyia kazi. Nitamsema mimi kadri ya uwezo wangu, wa kama kweli analo aliache. Kuna mambo ya siri yako. Kama utakuja mitaani, nitaipata mimi na dada yako au wote hapa
Sasa mama, mimi nadhani tuongee
Eh, basi
sawa.
Siwezi kuendelea tena kukaa pale. Na sababu ya kukutoa kule nyumbani kukuleta huku, nadhani mke wangu namjua. Tungalizungumzia pale pale, kuna kitu angalisi. Lakini kubwa zaidi ndio hilo. Mimi pale nyumba ile never kuendelea kukaa. Siwezi kukaa pale.
Hawami, nimeshakwambia. Yaani hawami tu.
Kodi nalipa mimi. Kila kitu nalipa mimi. Unanipangiaje siami? Mimi mwenyewe ninaolipa kodi nimeshakwambia mule ndani mimi nahama.
Na yeye mke wako anajifanya yeye ni mtu mzito. Sasa nasema hivi, hamuami, hamuami tu mpaka nijue mwisho wake ni nini.
Haya yote kayataka mke wangu kwa ajili ya mdomo wake, ila kodi nalipa mimi na kila kitu nafanya mimi. Nasema mule ndani mimi nahama. We mama, simama hapo hapo.
Vipi, mbona nachimbia mkwala?
Nilijua mule ndani naishi na watu wenye roho safi,
Kumbe naishi na washenzi washenzi kupitiliza. Mmejivesha ngozi za kenge, kumbe ndani ni mamba.
Mimi mshenzi nakuuliza? Wewe mtoto, mamba wewe na shangazi zako huko kwenu.
Sijaamini macho yangu nilichokiona leo. Naona sijali amenitokea raifu. Mama, haina haja ya kunielewa, nyinyi ni wachawi.
Mchawi.
Wachawi mtanielewa vipi?
Nani mchawi fala wewe? Wewe mtoto. Wewe mtoto wewe. Mdomo wako utakuponza. Unanielewa mpumbavu wewe? Wewe mshenzi wewe na adabu. Mimi mchawi na familia yangu. Sasa nitakuonyesha. Tena ukome ukome ukome. Na huo mdomo wako uangalie. Utakuponza. Nani anachokwambia?
Kama ukweli nitasema maishani mwangu mote iwe siwe nina hamu. Mke wangu, hali ya ndani mimi nimeshachoka. Na nilichowaza na kufikiria, mimi natoka leo naenda kutafuta pesa humu ndani tuhame.
Tatizo lako wewe Gulugulu, unaenda kupambana kila siku, una marisasi, una mabunduki, mama, kinachopatikana hakipo. Upo, kinachopatikana hakipo. Ila na nyamaze mimi.
Mke wangu, mimi nilizani utanisapoti katika hili, bado na wewe unazidi kuongea upuuzi. Hali tuliokuwepo unaijua, inatakiwa tuchanganue akili, tunatoka vipi, tunapambana vipi kwenye hali, lakini wewe bado unaongea tu upuuzi, mke wangu.
Sio kwa wewe. Aya, unaondoka, tunafanyaje?
Mimi nakwambiaje mke wangu, nikipata hela hata kama leo tunakuja kuhamisha vitu vyetu ndani, tunahama. Mimi nimechoka, nimechoka, ninaumia mimi. Nafsi yangu inanyonyong'onyea, inaumia matukio yanayotokea. Ndio maana naenda kufosi nipate hela tuhame, mke wangu. Wewe unazidi kunikatisha tamaa. Wewe ndio unatakiwa wewe kipaumbele, uninyoshe hivi na hivi, mume wangu, unipe moyo niende nikapambane, iladi hapa tuhame. Utakaponikatisha tamaa mke wangu, hata mimi nafsi yangu inanyongea.
Aya basi mume wangu, nakuombea dua. Nenda ukapambane upate hela. Sawa, Mungu atakujalia. Utapambana utapata hela, lakini wewe hizo dua mwenzangu, nageuka shehe, nageuka ustazati, lakini ndugu yangu we umezidi. Ukienda ukirudi patupu, ukienda ukirudi patupu. Muda mwingine mtu ananyong'onyea.
Nishasema tuvumilie katika hili. Sisi ndo wapiganaji vita namba moja. Huwezi ukashinda vita siku zote wakati adui wako unaopigana naye uko karibu naye. Sisi adui wetu tukae naye mbali, hivi vita ndo tutashinda. Lakini tukisema tukae naye karibu, hivi vita hatuwezi kushinda. Ndio maana mimi naenda kupambana leo hii hii, nikipata tu hela humu ndani tuhame. Nimechoka, nitakuja kufa bure na pressure humu ndani, atakuja kuniua bure mazingira yanayotokea humu ndani, mke wangu, nitakuja nife mimi.
Leo umeviona vita? Leo umeviona vita? Eti ushaviona vita? Sasa sikiza nikwambie, mimi nakuombea dua kabisa, sitaki mengine. Nakuombea dua, nenda kapate kazi, upate hela, tuame. Mimi mwenyewe pia nataka kuhama humu. Mimi mwenyewe pia nataka kuhama, hakuna mtu anataka kukaa hapa. Upo?
Aya, mimi naondoka mke wangu.
Aya, unaondoka, tunafanyaje?
Sasa nakuachia nini mfukoni mwenyewe unajua sina hata mia. Mimi nategemea nikapambane nirudi na unga tuje kula.
Hey. Unaanza gulugulu. Hapa tu unaondoka tayari ushaniambia si sina hela, si unafanyaje? Aya, mimi nafanya nini? Lakini ngoja nione. Tunakula dua. Aya, kwa hiyo.
Niache nikapambane. Nitakaporudi hata leo ikikamilika tunatoa vitu vyetu nje. Mimi naondoka.
Niache nikapambane. Yaani niache gulugulu kaamua anaenda kupambana. Mbona tuna
Nimekimbia kweli kuja kusikiliza wito wako.
Vipi?
Safi.
Mbona unapendezaje wewe?
Ni mambo ya kujiblandi tu.
Yaani kama unaenda kwenye ofisi ya rais. Basi tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nimekuitia. Na imani hutoniangusha. Kwa sasa hivi Kipesile simuelewi kabisa. Yaani simuelewi hata kidogo. Na ninafahamu wazi ni rafiki yake mkubwa sana. Unaweza kujua Kipesile kwa nini yuko hivi.
Dhumuni la kukuita hapa, naomba unichunguzie kipasili na unipe jibu.
Mimi nikajua nini yani. Una shilingi ngapi?
Swala la hela sio tatizo. Mimi nina cha kukupa zaidi ya pesa. Nitimizie swala langu, alafu na mimi nitakupa unachotaka.
Tumelasuli. Nitafanya nini juu yako? Mimi sizungumzi lolote lile.
Nilitegemea hilo jibu na kutegemea kwa kiasi kikubwa sana. Na isichukue siku nyingi. Si unajua tena mwenyewe natamani kweli unipe jibu alafu nikupatie unachokihitaji. Poa basi. Tutaonana. Onana.
Asante.
Haya bye.
Anivuruga kichwa huyu. Eti ananipa jambo dogo dogo. Sasa mimi kumchunguza kipesi ile si sawa na baharia kupiga mbizi.
Nini?
Oh, usinikunje.
Ndio umefanya nini sasa?
Usinikunje mwanangu.
Umefanya nini? Mimi sinakuuliza.
Niachie basi. Oa. Oa.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio umeenda kufanya vile, au sio?
Unachukulia poa ujue.
Mimi nimekuita pale nikuelekeze, sio ufanye upumbavu kama ule.
Unachukulia
Yule
Usinikunje basi. Niachie. Unachukulia poa mwanangu. Unakunjaje sasa? Unakunjaje sasa? Kuhusu sasa.
ona, mimi familia yako inanihusu.
Oa, dili na mambo yako, sina familia yangu inakuhusu nini sasa?
Wewe si mwanangu. Familia yako wewe ni ya kwangu.
Wewe vipi wewe mshamba ni? Potea bwana. Alafu tabia kunikunja kunja unajua mimi sitaki mwanangu. Nitakuharibu ile kazi bure ujue.
Kwa hiyo wewe unaniweza ni?
Poa tu.
Unaniweza?
Poa tu. Unasemaje?
Unaniweza?
Poa tu.
Alafu sikiza nikwambie.
Wewe mchumba tu.
Mimi mchumba.
Wewe mchumba tu, mchumba tu.
Sikiliza.
Nachia basi. Shike wa.